اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote mlipo ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shaban, namuomba Rabbu Jalla Jalalu kwa huruma na mapenzi yake awapeni afya iliyokuwa njema. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya iliyokuwa njema, awafungulie majambo yenu. Allah wahifadhi na shari za wanga na wachawi. Allah awahifadhi na shari za mahasidi. Allah awarehemu maruhumu wetu waliotangulia mbele ya haki. Allah atupe husnul khatima. Allah atujalie mema tunayoyafanya twende tukakutana nayo siku ya Kiyama yakiwa yamekamilika kama vile alivyotuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ikhlasi katika amali zetu, matendo yetu na ibada zetu kwa ujumla. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ama liyaumu, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu kama adatuna, kama ada yetu. Tupo katika kusoma masala tu mawili matatu. Tunapenda kuchukua meseji za watu ambazo wanazotutumia kwa mashakili mbalimbali ili tuzisome, ili tustafidike nazo. Lengo na makusudio kwenye meseji zile tutapokuwa twazisoma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kwa kila mmoja wetu kuondoka na japo chochote katika meseji zile, kwa sababu ni masala ambayo watu wanayoyauliza ambayo wanakutana nayo katika maisha ya siku zote. Naam, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, tulisema tutakuja kueleza kisa cha dada mmoja ambaye alitaka kudhulumiwa sehemu yake, lakini alimtegemea Allah, Allah akamsimamia. Lakini hatutazungumza leo hicho kisa, bali tutazungumzia vitu ambavyo vimeulizwa, maana message ni nyingi mno. Naam, ndugu zangu wapenzi watukufu, swali linaulizwa anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, nauliza swali mimi nikiwa nalala usingizini nasikia kama kuna kitu kinanivaa, alafu kikisha nivaa hicho kitu na kwepo nakosa nguvu, siwezi kutikisa hata kidole, siwezi kufanya chochote ikiwa kwamba kimenivaa hicho kitu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, watu wanapiga simu, mara nyingine watu wanaweza kuwa wanapiga simu katika kipindi, lakini ndio hivyo tena inshallah. Ikhwani wa akhwati fillah, afwan kidogo na mtu anapiga hapa, ngoja tukate kidogo ili isitutoe katika laini au tutoe mlio. Haya, ndugu zangu wapenzi watukufu, kwamba huyu ametuuliza swali, swala lake lasema hivi: yeye akilala usingizini anasikia kama kitu kinamvaa, kile kitu kikishamvaa kile kitu hawezi kutikisa kidole, hawezi kuzungumza, hawezi kusema chochote, anakuwa ni mtu ambaye kama kabanwa. Maalimu, hii ni ishara ya kitu gani au hichi ni nini? Alhamdulillah, ndio maana tukasema maswali mengine yanayoulizwa, mtu aweza akauliza swali kwa faida yake, lakini akaliuliza kwa ajili ya umma. Mshafahamu vizuri eh? Na wale ambao wanataka kuuliza, unaweza kuuliza kwenye comment, unaweza kuuliza swali lako moja kwa moja huku tukalichukua, alafu then tukalileta kama hapa, wakapata faida na wengine. Anasema kuna kitu kinamvaa, yani kama vile anakuwa usingizini anasinzia, kinamvaa kitu, alafu anakuwa hawezi kutikisa kidole wala kuzungumza wala kujitikisa yeye mwenyewe hawezi. Anasema hichi ni kitu gani? Hiyo hilo linakuwa ni jinamizi, na jinamizi huyu anakupa ni jini maalum, anakupa anakuvaa, ni jini maalum anakuwa anakufanyeje, anakuwa anakuvaa, linaitwa jinamizi. Na likakupinda hapo, Watu uko nao unapiga kelele hapo, na hata hizo kelele zako hawazisikii. Wewe unawasikia wanavyozungumza, wanavyoongea, wanavyosema, wanavyofanya kila kitu, unawasikia kila kitu, lakini kelele zako wewe wao hawazisikii hata kidogo. Lile linakuwa ni jinamizi, na mara nyingi mtu linampata lile iwapo analala bila dua. Na mara nyingine mtu anaweza kalala na dua, lakini liza likampata hilo jinamizi kutokana na hali ya yeye mwenyewe, zile situation alizokuwa nazo. Kwa mfano, mtu mwingine anaandamwa sana na mashetani, yaani ile nguvu ya dua inakuwa ni ndogo, ukubwa wa ubaya unakuwa ni mkubwa zaidi, anakuwa ametaitiwa na kudhibitiwa. Swali lako liloniuliza kwamba huyu anakuwa ni jini na jini anakuwa ni jinamizi. Naam, wewe umeishia hapo, lakini mimi nataka kusema na pia dawa yake ipo, ana dawa huyu jinamizi. Naam, ukipata ile mafuta mfano ya Hizbul Bahar yaliyosomewa, utakuwa unapaka kwa muda siku 21, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hali inaweza isikukute tena. Lakini usisahau wakati wa kulala ukalala kwa dua, na utakapolala, sisi watu wengi huwa tunasoma dua. Akishamaliza kusoma dua mtu yualala, akishalala akishasoma dua akamaliza vizuri, anaingia kitandani, anamalizia na simu, anaanza kuangalia simu. Akitoka hapo simu anatupa pembeni, anajitupa. Ina maana unapoingia kwenye dua umejikabidhisha kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa ulale. Mshanifahamu vizuri eh? Ya, kwa ajili hiyo swali alilotuuliza la kusema kwamba huyo ni hicho ni kitu gani, kwamba hilo linakuwepo ni jinamizi, lakini jinamizi ni msemo tu, anakuwa ni shetani wa kijini. Naam, lengo anataka tu kuja kukuchezea. Ili uepukane naye, jitahidi sana kufanya adhkari na kufanya dua wakati wa kulala. Na kulala huyo na jinamizi huyo sio kama huwa anakuja usiku tu, hasha wakalla. Anaweza kukujia hata mchana, umesinzia sehemu, anaweza kukujia time yoyote iwe asubuhi, ana muda maalum. Naam, ukisinzia tu yeye na usingizi wenyewe unakopo nusu kaputi. Watu wanaoyazungumza unayasikia, lakini unayopambana na wewe mle ndani watu hawayasikii. Sasa kwa ajili hiyo nakushauri uwe unafanza dua mara kwa mara. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, tunakupata vilivyo kweli kweli. Na mimi huko na swali langu la kuuliza. Je, kwa mfano mtu akiwa analetewa posa zaidi ya mara tatu mara nne, lakini jambo halitimiliki, yani muoaji analeta barua akiondoka harudi, shida inakuwa ni nini? Allahu akbar. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ndio maana tukasema maswali tuyalete. Tuyalete maswali hapa, yale ndani ya uwezo wetu tutayajibu, tusioweza kuyajibu tutawaambia mwaulize mashehe wengine. Anasema mtu analeta barua katika posa, naam, lakini akishaleta analeta posa kutoka kwa ajili ya kuoa, lakini akishaleta barua akiondoka harudi tena. Na anasema inatokea zaidi ya mara kadhaa. Wanakuja watu wanaleta barua au wanaleta posa, wakiondoka hawarudi, analeta posa, akiondoka hawarudi. Mara nyingi sana ukikuta hali ya namna hiyo, basi ndani ya familia kuna mtu mchawi, hasidi, dhalimu. Na kama sio katika familia, basi inakuwa ni katika jirani, kuna mtu ni mchawi. Na kama sio katika jirani, inawezekana kuna mtu alitaka kukuoa wewe, alafu wewe hukuridhika na zile tabia zake au hali yake ukamkataa, basi yule mtu ameenda kufanya uchawi kukukomesha wewe ili usiolewe. Na wanachokifanya inatokea hali hiyo, kuna jini maalumu wanakufungamanisha naye, kwamba mtu atakapoonana, mnaweza mkaonana akakupenda, basi kitendo cha kuachana tu kiondoka, anasema yule mwanamke gani yule, vipi, kadha kadha kadha, ataongea vitu vingi. Matokeo yake zitakuja posa nyingi na hakuna itakayosimama. Na ikitokea Mwenyezi Mungu kajalia iye posa ikasimama na ndoa ikapita, basi ndoa yako kwenda kudumu itakuwa ina shida sana. Kwa ajili hiyo hiyo hali ukikuta hivyo, fahamu kwamba wewe utakopo umefungamanishiwa jini, na sio kama labda una jini ashki, sio ni jini wa kichawi, wachawi, masahir, aidha wa kwenye familia au aidha majirani, au mtu alitaka kukuoa umemkataa kwa kukukomesha, akaamua bora akufanyie sihiri, akatuma jini maalumu. Yule jini anakuja kukaa katika mwili wako. Akishaka katika mwili wako, basi huvuruga zile riziki za ndoa zote zitakazokuja. Kwa ajili hiyo, wewe uliouliza swali hili, jitahidi sana kufanya kujihangaikia. Tafuta watu wanaojua kusoma dua ambazo hawamkufuru Mwenyezi Mungu. Achana na waganga kuku, waganga nazi, waganga sijui viungu njia ya panda, achana nao, wafate watu wa Qur'ani wakusaidie.
Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndoa itasimama. Usomewe dua ya kisawasawa, vifungo vile kwanza vifunguliwe kwa njia ya Qur'ani na vifunguliwe vifungo kwa njia ya asbabi ya dawa, kwa sababu viko vifungo vinaondoka kwa njia ya dawa na viko vifungo vinaondoka kwa Qur'ani, vinaondoka kwa kusomewa dua. Kwa ajili hiyo swali lililouliza dada yangu, Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Hiyo ni hali ya watu wamekusudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nitakuja kujifaharisha kwenu siku ya kujifaharisha siku ya Kiyama kwa wingi wa umma wangu. Kwa ajili hiyo ni jambo ambalo linapendeza kwa Allah, ni jambo ambalo linapendeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni jambo ambalo pia linapendeza kwa wanadamu wote. Ndio maana iwe watu watakao wawe Waislamu wasiwe Waislamu, lakini lazima watu wafunge ndoa, wawe wana dini hawana dini, wanajua wenyewe watakavyofunga ndoa, lakini kitu ndoa bado kimesimama katika kila aina ya watu. Kwa hiyo jihangaikie dada yangu uliouliza swala hili, huyo atakuwa ni jini maalum umefungamanishwa na jini huyo. Usije ukasema sio ni jini mahaba sio nini, ni jini hasa wa kichawi na watu wamekukusudia kukufanyia vifungo hivyo. Na vifungo vyovyote vikifungamanishwa na mwanadamu lazima jini anakuwa anahusika kwa kiwango kikubwa sana. Yule ndo anayefanya kazi ya kufukuza. Mara nyingine vinakuwa vifungo vya riziki, vingine vinakuwa vifungo vya riziki ya ndoa kama hivyo, mara nyingine riziki ya kibiashara, mara nyingine ni hali yoyote ile unaweza ukawa umechafuliwa, hata watu pia wasikuone we mtu ama. Ndugu mtazamaji, maswali yetu mawili nafikiria yanatosha. Kipindi kinachokuja tutaendelea kusoma masuala mengine. Ndugu zangu, leo kashikashi tumekuja nayo hapa, kashikashi sihiri, ile dawa mujarabu sana kwa ajili ya wale watu masala ya nguvu za kiume zimepotea, sihiri iko mwilini, yani mtu kasihiriwa kwa njia ya sihiri, nguvu zake za kiume ni zimepotezwa kwa njia ya sihiri. Ushafahamu eh? Akikutana na mamia shehele hamna jambo, basi itafuta ikashikashi sihiri, itakusaidia. Ina mambo mengi sana hii dawa. Ina mambo mengi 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 mno. Ni dawa moja mujarabu sana. Hapa tuna mau shifa, hapa tuna mnazi ile tulul umri, dawa ambayo hii inawasaidia wale ambao wanakuwa lakini maumbile yao yananywea ndani, hii itasaidia. Hapa tuna subiani kila, ni dawa ambayo inaua majini waliokuwa mwilini, hasa wale majini wabaya. Mtu kama jini ameshasomewa sana, amekuwa mkaidi kutoka, tumia subiani kila. Mwenyezi Mungu atakusimamia. Hapa tuna Ibtalu sihr, hii ni dawa inaondosha uchawi uliokuwa tumboni. Dawa hii tunasema matumizi yake ni tunatumia katika uji. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema kabisa Habibi Suleiman ibn Sultani, bila kumsahau Habibi ibn Hamisi ibn Kimaka, akihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Mbande Mwisho, Maalim Shabani Dua Center, ukipenda ita Ummu Shifa. Hatuna la ziada, kulu nzima tunawatakia utazamaji mwema. Uhibbukum fillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.